Hii ni sehemu ya pili ya Mrembo Kikojozi. Kama bado hujabonyeza alama ya subscribe hapo, basi nitakwambia kwamba utakosa uondo mwingi sana, maana nina mpango wa kuwaletea kazi nzuri zaidi, yani nzuri kwelikweli, mambo yatakuwa yente yente. Hivyo na kukumbusha ubonyeze alama ya subscribe hapo, rafiki yangu mzuri. Asa tukumbuke kwamba Janet amemuunganisha rafiki yake Vicky kazi, kwa sababu huyu binamu yake hapa unayemuona aliyesuka nywele anaitwa Philip, anakaribia kufunga ndoa, na Philip amekuja na rafiki yake wa kuitwa Alinze. Sasa Philip yuko hapa anaongea mikakati kuhusu ndoa yake na huyu wedding planner Vicky, kwa sababu Vicky anajihusisha na mambo ya kupanga harusi, budget na kila kitu. Sasa wako hapa wanaongea kuhusu mikakati ya ndoa, lakini rafiki yake na Philip Alinze yuko bize sana kumtazama mrembo Vicky. Sasa wakawa wameshamaliza kuongea kikao kila kitu. Sasa mshikaji akawa anamshtua mshikaji wake hapa Alinze, bana we, tushamaliza twenzetu. Huyu jamaa yuko bize kwelikweli, yuko mbali. Ah, kumbe tumeshamaliza. Ah, nilikuwa nawaza sijui nini. Aya, wakawatoka zao. Sasa Vicky ndo anaanza kutafuta pete ya ndoa, pete yake ya mchongo anaitafuta, hajui hata ameiweka wapi. Ghafla bin vu Alinze akawa amerudi kwa ajili ya kumuomba namba mrembo Vicky. Vicky yuko bize anatafuta pete ya ndoa, huku anasema sijui nimeweka wapi pete yangu ya ndoa. Ndio Alinze kumuuliza umeolewa? Bibia akasema ndiyo nimeolewa na nina watoto wawili. Ah, Alinze he, pozi lote likamwisha. Kumbe huyu Vicky ni mke wa mtu. Ikabidi akansel kuomba namba za simu, na yeye huyu jamaa akaamua kujichenga bana. Philip anamshauri rafiki yake Alinze achane bana na wake za watu, mtu kashakwambia ana mume, kwa nini unang'ang'aniza? Alinze anasema kwamba hadhani kwamba Vicky ameolewa, angekuwa ameolewa si angeweka hata picha za watoto wake pale mezani. Anahisi Vicky amemdanganya. Mshikaji anamwambia sasa, mtu kashakwambia ana mume na ameolewa, kwa nini akudanganye eh? Achana na mambo zake za watu bana, wanawake wako wengi mjini eh? Achana naye. Lakini mshikaji Alinze akasema hapana, lazima nimpate huyu mwanamke, na kama ni mke wa mtu kweli, jamani, Mwenyezi Mungu anisamehe tu, lakini mimi nimekufa, nimeoza, nimetokea kumpenda Vicky. Wanasemaga kwamba love at the first sight, yani unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, yani moyo unapasuka, moyo unaamua kumdondokea huyo mtu aisee. Ishawahi kutokea hiyo? Hatari kwelikweli. Huku upande wa pili Nonso king'ang'anizi Promax anamng'ang'ania Janet. Janet anasema na anaendelea kusimamia msimamo wake, hawezi kutoka na kijana mdogo. I say huyu Janet amempita huyu Nonso miaka 8 jamani, eh? Kwa hiyo hawezi kuwa na kijana mdogo bana. Sasa kidi Nonso king'ang'anizi anasema anampenda na umri ni namba tu, na yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Janet. Janet anasema siwezi, siwezi bana, wewe fanya kuondoka, mimi siwezi kuwa na mwanaume mdogo mdogo kabisa, yani bora hata tukipishana miaka 2 au 3, miaka 8 ni mingi sana. Na alipokuwa anataka kuendelea kumsogelea huyu Janet akamwambia nitakuunguza na pasi, fanya masiala. Basi huyu jamaa akaamua tu aondoke zake, lakini bado alikuwa anamwambia Janet kwamba anampenda sana jamani, afanye kumfikiria. Sasa Janet akapokea simu kutoka kwa binamu yake na akamuuliza vipi kikao hicho ambacho alienda kuongea mikakati ya ndoa na Vicky kimeendaje na vitu kama hivyo, lakini binamu yake akamuuliza Janet, vipi kuhusu huyo rafiki yako Vicky ameolewa? Ah, sasa akamwambia hapana, mbona hajaolewa Vicky? Sasa ndo hapo akakumbuka huu mdomo jamani, utanipeleka pabaya. Na tukumbuke kwamba Vicky alimwambia shoga yake asiseme kwa mtu yoyote kwamba hajaolewa, lakini akamwambia sasa binamu yake, nimekuambia wewe tu na hii iwe siri yako. Vicky hajaolewa na nitakuilisia kila kitu. Kwa nini rafiki yangu ameamua kudanganya kwamba ameolewa? Vicky yuko zake hapa nje, Linza akawa amemfuata akimuomba Vicky wapate kwenda kula chakula pamoja, wazungu wanasema date. Huyu bibi akasema hapana bana, niko nawahi kuwafuata watoto zangu shuleni.
Sasa huyu jamaa akamwambia anajua ukweli kwamba wewe hauna watoto na haujaolewa. Kumbe bana binamu yake na Janet hakukaa nalo mwenyewe, akaamua amwambie mshikaji wake kwamba Viki hajaolewa, anadanganya. Basi huyu jamaa akasema mimi najua kila kitu, kwa hiyo naomba tu nikubalie. Lakini sasa huyu Viki akamwambia huyu mshikaji kwamba kama mimi nimekuambia nimeolewa, basi shikilia hapo hapo, mimi nimeolewa. Alafu kitu kingine, sikiliza kaka, wewe sio type yangu, sawa? I see. Akawa amekataliwa hivi, inauma eh? Mpaka miwani inakuwa mizito. Aisee, fanya masiala kukataliwa wewe. Sasa huyu bibi akawa amefunga safari mpaka kwa shoga yake, na akawa amekuja kwa nia moja ya kumchamba tu, na akamuuliza ni wewe ndo umeenda kumwambia Alize kwamba mimi sijaolewa? Basi bibi huyu, oh, nimesahau jamani, nilimwambia binamu yangu na nilimwambia asiseme, asimwambie mtu yoyote, lakini bibie Viki akawa kama mbogo amekasirika na kumwambia rafiki yake, hii sio sawa, tunapanga mikakati, tunaongea mimi na wewe vitu vingi sana, nakwambia usiende kumwambia mtu yoyote, na wewe unaenda unasema, hii sio sawa kabisa. Sasa mimi nitatumia kisingizio gani kumfukuza huyu jamaa? Maana kila mara ananisumbua na amekuwa msumbufu, ninawezaje kumkataa? Bibi Viki akawa amemkasirikia sana rafiki yake Janet. Alinze yuko anaongea na mshikaji wake hapa, anamwambia yeye yani amekufa ameoza kabisa kwa Viki, na kama vipi anataka muoe kabisa Viki, na hapa ameshajua kwamba Viki hajaolewa, yani Viki ataingia kwenye 18 tu. Sasa mshikaji akamwambia kila la heri mzee, naonekana uko serious kweli kweli. Na huyu jamaa anasema hajawahi kupenda kama alivyopenda awamu hii. Yani unakutana na mtu mara ya kwanza tu unasema hiki ni nini jamani, yani moyo unamongonyoka kabisa yani. Viki anaingia ofisini anakutana na maua pamoja na kinoti kutoka kwa Alinze. Alinze ana expressi jinsi ambavyo anampenda huyu Viki, lakini Viki hataki, akahamishia kuzitupa hizi maua pamoja na hiyo noti kuichana chana. Sasa huku upande wa pili king'ang'anizi huyu Noso akawa amekuja kuonana na Janet, na akawa amekuja anasema amekuja kumtembelea Janet na anamuuliza kwa nini hajibu meseji zake, hii sio sawa kabisa, anamuignore, sio sawa kabisa. Lakini huyu bibi akasema ana msimamo wake, akawa ameng'ang'ania hapo hapo, hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye yeye amempita miaka 8. Sasa huyu jamaa akawa amemsogelea Janet na akamwambia najua unanipenda, sema ndo hivyo. Na huyu jamaa akawa amemkisi huyu mwanamke, na moja kwa moja hao watu wakawa wamemalizana ofisini. Jamani, ofisini kwa huyu Janet. Janet yeye ni fundi nguo. Sasa walipomaliza kufanya hayo mambo ya kikubwa, huyu jamaa akamwambia Janet ni sawa, hauna haja ya kujisikia vibaya, lakini Janet akasema anajisikia vibaya na anajisikia aibu, anawezaje kuingia na kushiriki hiki kitendo na mwanaume ambaye ni mdogo kwake? Anajisikia aibu sana, na anawezaje kumfesi hata huyo rafiki yake Viki? Basi huyu jamaa akawa amefukuzwa na Janet. Janet hajapenda kabisa yani, lakini ndio hivyo, huwezi kuzuia hisia. Inaonekana Janet anampenda huyu dogodogo. Huku Alinze akawa anapiga kwenye mshono, akawa analeta zawadi, gift box mbalimbali. Ah, kumbe mrembo anapenda zawadi, wanawake wanapenda zawadi jamani. Yuko zake amekaa hapa, kumbe Alinze kuwa mbali, akawa ameingia ofisini kwa Viki na kuongea naye. Sasa huyu jamaa akawa amemuomba Viki waende date basi, na akawa ameonyesha nia kabisa kwamba anampenda sana Viki, na akamwambia kwani mimi ni mbaya? Viki akasema hapana bana, wewe sio mbaya. Kumbe hizi zawadi ambazo Alinze amempelekea huyu bibie ukawa umefungua moyo wa Viki, na Viki akawa amempa chance huyu jamaa kwenda date kwa ajili ya kufahamiana zaidi. Wakawa wanashiriki dates mbalimbali. Moja kwa moja hawa watu wakawa wameiva kwelikweli, wakawa wametokea kuelewana vibe na vitu kama hivyo. Moja kwa moja wawili hao wakawa wamejikuta wameingia katika mahusiano. Leo Alinze amekuja nyumbani kwa kina Viki na akawa amekutana na mdogo wake na Viki, na Viki akawatambulisha wawili hawa na Moja kwa moja Nonso akawa amejua kwamba dada yake ameshapata chimbo jipya, ehe, mahusiano mapya haya. Sasa wakati wako date, huyu Viki pamoja na huyu Alinze, Alinze akataka kumuongezea waini bibie, bibie akasema pana, usiniongezee, nina shida, usiniongezee. Lakini moja kwa moja huyu jamaa akawa ameshajua shida ya huyu Viki, kwa maana rafiki yake Janet alikuwa amemwaga mboga pamoja na ugali kwa binamu yake kwamba huyu Viki ana shida kujikojolea, ndo maana alikuwa anatumia ile pete kisingizio cha kufukuza wanaume katika maisha yake, kwa sababu kila akiingia katika mahusiano mwanaume kishajua kwamba ni kikojozi, basi anamtema. Hivyo huyu jamaa moja kwa moja ameshapata faili zima kumhusu Viki. Sasa huyu jamaa akamweleza kwamba kwa nini usifanye upasuaji kutatua hilo tatizo lako, na huyu bibi akamwambia kwamba nimeshaenda hospitali nyingi na madaktari wengi wamenishauri nifanye upasuaji, lakini ninaogopa. Akamweleza Alinze kwamba katika familia yao yoyote yule ambaye anafanya upasuaji wa aina yoyote ile, haijalishi ni upasuaji gani, lazima huyo mtu afariki katika upasuaji. Sasa Alinze akamuuliza huyu mrembo, unamwamini Mungu na wewe si ni Mkristo? Huyu bibi akasema ndiyo, naenda kanisani mara moja moja, siendagi sana, ila naendaga mara moja moja tu. Basi jamaa huyo akamwambia unabidi utengeneze mahusiano mazuri na Mungu, maana ukishatengeneza mahusiano mazuri na Mungu huwezi ukaogopa, na wala mambo ya kifo, roho za kifo haziwezi kukunyemelea. Viki amekuja kumtembelea rafiki yake Janet na Janet akamwambia he, una siri, kumbe umeingia katika mahusiano na Alinze. Basi huyu Viki akamwambia rafiki yake, ni kweli nimeingia katika mahusiano na Alinze, ni kijana mzuri, yani ni mwanaume mzuri sana. Basi uniombege msamaha, maana bila mimi usingempata. Maana huyu bibi alikuwa anadanganya danganya kwamba ameolewa na ajivalisha pete ya mchongo. Sasa bila rafiki yake kulopoka, ina maana asingeingia katika mahusiano na Alinze ambaye ni kijana mzuri mstaarabu sana. Basi akawa amemwomba msamaha rafiki yake na rafiki yake akaamua kumsamehe na akamwambia, sikiliza rafiki yangu, kuna kitu serious nataka nikwambie, tusogee pembeni hapa tuongee. Basi Viki akamwambia rafiki yake kwamba anafikiria kufanya upasuaji wa shida yake hiyo ya kujikojolea. Sasa Janet akamwambia, we kweli si uliniambia kwamba familia yenu akifanya surgery mnakufa? Akamwambia ndio najua, lakini naamini katika Mungu, najua Mungu nikimuomba atanisaidia tu na wala sitakufa. Nakataa roho za kifo, nakataa kabisa. Sasa huyu rafiki yake akamshangaa kweli kweli, ni wewe ndo unaamini hivyo vitu? Kwa sababu huyu Viki na mambo ya Mungu yani ni tofauti kabisa. Na akamwambia haya yote ni kwa sababu ya Alinze. Alinze amenibadilisha sana rafiki yangu, sasa hivi naamini katika Mungu. Alinze amemsindikiza mchumba wake kwenda kuonana na daktari kwa ajili ya kufanya sajali hiyo, upasuaji, na wakawa wameambiwa tarehe ya kurudi kwa ajili ya kufanya huo upasuaji. Na moja kwa moja bibie huyu akawa anafunga na kusali kweli kweli kwa ajili ya kumuomba Mungu na kukata hizo roho za kifo, aende kwenye upasuaji atoke salama. Na Alinze upande wake yeye yuko vizuri sana na Mungu, mahusiano na Mungu yako vizuri sana, hivyo akawa anamuelekeza huyu mchumba wake namna ya kusali, vifungu vya kusali, kufunga, namna ya kufunga, kila kitu. Na wawili hao wakawa wanashirikiana kwa pamoja kufunga kwa ajili ya huo upasuaji, huyu bibi atoke salama. Asa Nonso akawa amemfata dada yake na kumuuliza mbona hajala chakula, na huyu bibi akamwambia ndugu yake kwamba yeye pamoja na Alinze wamefunga kwa ajili ya upasuaji. Asa Nonso akamwambia kwa uko serious dada, unaenda kufanya upasuaji? Akamwambia ndiyo, niko serious. Sasa Nonso yuko anaogopa kweli kweli, akamwambia dada, kumbuka baba pamoja na mama wote wamekufa kwa sababu ya upasuaji. Akamwambia ndiyo najua, lakini namwamini Mungu nitatoka salama. Janet amekuja kumwona rafiki yake hapa, lakini akawa amekutana na king'ang'izi hapa.
Huyu Nonso akanamwambia, vipi kuhusu rafiki yangu, yuko wapi? Akamwambia yuko chumbani anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya upasuaji hospitalini. Sasa huyu bibi akasema, mimi nimechanganyikiwa jamani, siko sawa kabisa, niko na ujauzito, sijui kesho yangu ipoje. Nini, wewe ni mjamzito? Sasa huyu bibi ana ujauzito wa Nonso. Siku ile walivyokiwasha ofisini, mambo yakawa sio mambo, mbegu ikawa imeota katika tumbo la Janet, na huyu jamaa akawa anamwambia sasa, si unatakiwa ufurahi, kwa nini umechanganyikiwa? Basi huyu bibi akawa anasema hawezi kumzalia kijana mdogo bana. Sasa huyu jamaa akawa amekasirika, kwa hiyo kwa sababu mimi ni mdogo, umenipita miaka 8 ndio unaniona mimi sifai, lakini mimi sio mjinga na nina akili zangu timamu, nakupenda na niko tayari na nina uwezo wa kuwa baba bora kwa mtoto wetu. Sasa wakati wanaongea, Viki akawa amekuja, akawa amesikia kila kitu kinachoendelea, akamuuliza Janet, unalala na mdogo wangu? Ni mara moja tu, ilitokea bahati mbaya, mara moja tu shoga yangu. Sasa ghafla huyu Alinzi akawa amekuja na wakawa wamebadilisha mada hapa, wakawa hawajaongea tena kuhusu ishu za mimba. Viki kabla ya kwenda kufanya upasuaji huko anaongea na Alinzi. Alinzi anamuuliza vipi, unaogopa? Viki anasema hapana, siogopi kwa sababu nimemuomba Mungu, nimefunga, nimesali na imani Mungu atanisaidia, nitatoka salama. Wakati huu huu Janet akawa amekuja anataka kuongea na Viki kidogo, basi Alinze akampisha na kumpa nafasi Janet aongee na rafiki yake. Asa Janet anamuonea aibu shoga yake. Asa Viki anamuuliza kwa nini haukuniambia? Sasa ningesema nini? Eh? Nina date na mdogo wako ambaye nimempita miaka 8. Ni aibu hata kusema rafiki yangu, lakini nampenda. Sasa kumbe unampenda na mnapendana, lakini sasa shida, kwa nini mlinificha? Mngeniambia. Huyu bibie Janet anampenda na yeye pia anampenda yule Nonso, lakini sasa huyu dada mtu ana nini cha kufanya? Watu washapendana eh, inabidi tu aruhusu, na akamwambia kama mnapendana hakuna shida, kwa hiyo mimi naenda kuwa shangazi, si ndio? Basi wawili hao wakawa wamesameana, wako poa, na huyu wifi mtu sasa hivi sio rafiki tena. Basi nakuomba sana mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, basi nakuomba sana usisite kubonyeza alama ya subscribe. Hawa wako hapa wanasubiri majibu kutoka kwa daktari ili wajue upasuaji umeendaje, na daktari akawa amekuja akawahabarisha kwamba upasuaji umefanyika salama kabisa na Viki ametoka salama katika upasuaji, hakuna mtu aliyekufa hapa. Basi hawa watu wakawa wanamshukuru Mungu sana, maana Mungu ametenda. Na Viki moja kwa moja akawa ameruhusiwa na amerudi nyumbani. Sasa hivi Viki anajisikia yuko huru kabisa. Kitanda chake amekimisi vipi? Yaani mtu una kitanda ndani ya nyumba lakini haukilali, analala kwenye mkeka. Basi akafanya maamuzi ya kuchukua huu mkeka anataka kwenda kuutupa, baki nao mkeka wa nini? Kujiletea nuksi tu. Basi moja kwa moja akawa ameenda kuutupa huu mkeka, anaenda kuanza maisha mapya, maisha ya uhuru, mambo ya kuchafua hali ya hewa. Kwish day babuji. Viki anaamka zake kutoka usingizini, amelala usingizi mzuri kweli kweli, yani ni raha kweli kweli, mambo ya kujikojolea hakuna tena, yani kitanda hakijaroa, haya ndo maisha bana. Basi yuko na furaha kweli kweli, akapokea simu kutoka kwa Alinze. Alinze akamwambia ashuke haraka chini, maana yuko anamsubiria. Sasa bibia amekuja sebreni, anakutana na surprise. Alinze anataka kumuoa. Will you marry me? Ah, unaambiwa bwana, utapata tu mtu sahihi atakayekuvumilia na madhaifu yako yote, atakayekusaidia katika hayo matatizo ambayo yanakusumbua. I say ndo hivyo. Kwa upande wa huyu bibie amepata mtu sahihi ambaye ni Alinze, na Alinze akawa amemvumilia na amemsaidia kutatua hiyo shida yake aliyokuwa nayo ya kujikojolea.
Kwa nini haukatai kuolewa na mtu kama Linze bana? Akakubali, yes, you will marry me. Basi wawili hawa moja kwa moja wakawa na furaha, wanaenda kufunga ndoa, na huu ndio mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.